Nataka kuongea kuhusu resurrection na maana ya resurrection.
Wow. Kufufuka.
Tumekuwa tukiongea kuhusu the grace of God, na haya yote it is through the grace. Hallelujah. So nataka nifungue na maombi nikiamini ya kwamba neema ya Bwana itatutosha na tuweze kuhubiri hili neno na kila mmoja apate neno.
Amen.
Na hili Pastor Lilian, huu ni wakati wa kumrudia Mungu.
Ndio.
Hili neno na hii siku si kukula nyama tu.
Hapana.
Kula siku tu ukijua kama umeokoka. Usiwahi kuja kuregret. Kumbe kulikuwa serious. Kumbe hii si mambo. Watu wengi Pastor Lilian wanasemaga hii mambo ilikuja na wazungu. Hakuna. Hii ni Bible.
Ni Biblia.
Na ni neno la Bwana.
Amen.
Na ni yule Mungu asubuhi alikuamsha. Kwa hivyo naomba tu ujirudie. Usitake kula chapati, usitake kula nyama.
Amen.
Bwana akufanye kujirudia na uokoke na mienendo yako, na kama umeokoka na maybe umeshake shake because of zile situation na circumstances umekuwa ukipitia, Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nataka niombe.
Hallelujah.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru na tunalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Jehova Mungu, ni kwa neema tu umetuwezesha tukafika siku ya leo. Umetuwezesha Bwana kukumbuka wakati huu. Yesu, uliteswa kwa ajili yetu, ulifanyika shida kwa ajili yetu, ulifanyika mateso kwa ajili yetu, ulifanyika dharau kwa ajili yetu. Twanyenyekea mbele zako tukikushukuru kwa kujitoa kwa ajili yetu. Twaomba msamaha mbele yako Jehova Mungu, tunapoendelea ukatusamehe yale tumeyawaza, yale tumenena, yale tumekusudia kwa mioyo yetu. Tusamehe kwa damu yako Yesu. Jehova, tunaomba hata hii anga ukazidi kuitakaza, kila ufalme wote wa anga. Bwana, tunaomba kwa neema yako ukaangushe kila maroho ya kuzuilia watu wako kufunguka, ya kuzuilia watu wako kusikia neno lako.
Yes. Oh, hallelujah.
Tunaharibu mipango yote ya shetani, hata yenye upitia kwa mitambo yote tunaisabaratisha kwa jina lako Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Oh, yes.
Achilia nguvu na mamlaka, wacha utukufu wako ukajae mahali hapa, wacha neema yako ikajae Baba, ukafikie wale ambao hata hawakujui Baba, kukawe na moyo siku ya leo, utakiri wewe ni Bwana katika maisha yake, na kuwe na mwingine atakurudia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Oh, yes.
Twaomba na hata kuamini.
Amen and amen.
Amen, amen.
Amen.
Nataka kusalimia mama ambaye amenileta maisha ya Ready, naitwa Lucy na Joki, God bless you.
Yes. Yeah.
Ale umetulia ukikunywa maji, Bwana wewe akuunganishe na neno la siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nataka kuongea kuhusu resurrection ama kufufuka kwake Yesu, kwa sababu Pastor Lilian, mambo ni mingi tunaleta, lakini kwa hakika ni ile iko ya kwamba ni kukumbushwa, tunakumbushwa, ni kukumbushwa, tunaambiwa kuna mahali tunaenda baada ya kifo, kuna mahali tunaenda katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nataka niongee kuhusu hiyo resurrection through the word of God katika neno la Bwana Mathayo 6:12. Mathayo 6:12. Kwa sababu resurrection huwa inatuletea nini? Key number 1, niliwaambia wakati wote nikikalia hapa, na wewe unakuwa na kalamu na unakuwa na kitabu, unakuwa na vitu tatu, notebook na Bible na kalamu. Ndio unaashwa ukirudia, sababu tunaweza sema umeibeba na uwe hutakumbuka kitu.
Yes.
Na ni kwa sababu ni wiki ya resurrection, ya kufufuka na kufufuriwa. Ningetaka uandike the key number 1, resurrection, it is forgiveness and reconciliation.
Amen.
Number 1, forgiveness and reconciliation. That is the meaning of resurrection. Ni msamaha na majadiliano. Inaleta kwa sababu kufa kwake Yesu, Pastor Lilian, It is like a penalty. Tulilipiwa kwa kupitia ile damu.
Amen.
Tukapitiwa. I always say that kifo, dhambi ya mtu mmoja ikafanyika tuitwe wenye dhambi. Kifo ya mtu mmoja ikaleta reconciliation, ikaleta relationship kati yetu Baba na sisi, tukaitika wana tena.
Amen. Amen.
Nataka tuingie, najua umemark hiyo. Number 1, the meaning of resurrection, forgiveness and reconciliation. Tusome katika Mathayo 6:12. Mathayo 6
Mathayo 6
12. Tunasomewa kwa lugha kwa sababu tuko na watu wote wametufuata. Pastor Lilian, kwa neema tusomee kwa Kikuyu, nami nasoma kwa English na Kiswahili, na Bwana atatusaidia.
Amen.
Amen.
Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa Ithe witũ rĩrĩa twaheirwo, rĩu tũrĩthome harĩa nĩ our Heavenly Father. Maandĩko maiga atĩ thĩinĩ wa 6:12, na ũtũrekere mahĩtia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa matũhĩtagĩria, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku.
Iko sawa.
Amen.
Amen. Inasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Amen.
Mathayo 6:12.
Amen.
What is the resurrection? It is forgiveness and reconciliation.
Amen.
And forgive us our debts as we forgive our debtors.
Amen.
Pastor Lilian, huwezi samehewa ugari wewe hausamehei.
Ndingĩoherwo angĩkorwo ndiohagĩra.
Exactly. Lazima wewe unapoomba msamaha kwanza usamehe wale ambao wamekusamehea. Pastor Lilian, kuna watu bado na wameokoka, lakini ameishi na grudge ya kwamba hata kama nimeokoka sitawahi ongelesha ndugu yangu, sitawahi ongelesha dada yangu, na nimeokoka na mbinguni ninaenda. Wewe ndiye nimetumwa na neno hili siku ya leo. Lazima kama sisi nasi tusameheavyo wadeni wetu, lazima kwanza usamehe ule ambaye naye amekukosea, umuongeleshe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama wewe unasamehewa, kwa nini wewe usisameheane? Na kama hii kufufuka kwake Yesu kumeleta tujadiliane, kumeleta msamaha, na wewe samehea huyo.
Amen.
Hakujalishi alikufanya aje.
Amen.
Labda hata ulihama kanisa kwa sababu yake, hata huko ulienda unamuonaga unasikia vibaya. Lazima leo ndani ya moyo wako ufungue na usamehe. Ukishasamehea nawe utasamehewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusomewe katika 2 Corinthians. 2 Corinthians, bado tuko kwa forgiveness and reconciliation. 2 Corinthians 5.
2 Corinthians 5.
Wakorintho wa pili 5 18 na 19.
Wakorintho wa pili
5 18 na 19 peke yake.
18 na 19. Wacha nikusomee. Na maũndũ mothe moimaga kũrĩ Ngai, o we watũiguithanirie nake, o we mwene thĩinĩ wa Kristo, na agĩtũtua ndungata cia gũtungatĩra ũhoro ũcio wa ũiguithanio, naguo wa atĩ Ngai arĩ ithe wa Kristo, agaikaraga akĩiguithanagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ nake we mwene.
Amen.
Amen.
Haleluya. Lakini vyote ni 2 Corinthians 5:18 na 19. Lakini vyote pia vyotokana na Mungu aliyetupatanisha sisi nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Amen.
And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ And had given to us the ministry of reconciliation.
Amen.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amen.
Haleluya. Kuiguithanio, kuunganishwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati huu tunakumbuka ufufuo, ni wakati wa kusameheana, ni wakati wa kusamehewa, ni wakati wa kuunganishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tena katika Waefeso 4. Waefeso 4, tuko katika key number 1.
Waefeso.
Waefeso 4:32.
32. Tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo.
Amen. Amen. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mukasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake had forgiven you.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
So the key number one, or the benefit number one for resurrection, it is forgiveness and reconciliation.
Amen.
Let us go to number two. Number two, it is eternal life.
Amen.
Through resurrection, tunapokea eternal life.
Amen.
Hallelujah.
Muoyo wa tene.
Muoyo wa tene na tene.
Amen.
Eternal life. Tusome neno la Bwana katika 1 Corinthians 15.
First Corinthians
1 Corinthians
Gũthiĩ wandĩka mwĩroreri.
15.
15.
Tuanzie 19 mpaka 22.
19. Haya, kũngĩgĩkorwo kwĩrigĩrĩria kũrĩa twĩrigagĩrĩria Kristo gũkoniĩ o muoyo ũyũ tũtũire rĩ, ithuĩ tũrĩ a kũũmĩrwo tha gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No rĩrĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kristo nĩariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuũ, agagĩtuĩka mũtũũri wa andũ, agagĩtuĩka mũtũũria wa andũ arĩa makomete. Amen.
Amen. Tuanzie hapo First Corinthians 15 kuanzia 19 hadi 22. Neno la Bwana linasema kama katika maisha ya haya tu tumemtumaini Kristo, sisi masikini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, ribuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, nimewaambia mauti, dhambi ililetwa na mtu, kadhalika ya kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahusishwa. Praise God.
Amen.
Wacha niteremke hapo twende 51 ndio nisome kwa haraka. 51 hiyo hiyo tu tuko. Tuanzie 51.
Atĩrĩrĩ.
Wacha niwasomee ndio twende haraka.
Amen.
Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala zote, lakini sote tutabadilika. Praise God.
Amen.
Wewe usijui unajihesabu wapi, Pastor Lilian?
Amen.
Mimi wakati napatana na mstari kama huyu, ati sio wote tutalala, Pastor Lilian, lakini tutabadilika.
Amen.
Tuendelee kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa. Haleluya.
Amen.
Wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. 53. Maana Shati huu uharibikao ufae kutoharibika, nao huu wa kufa ufae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapofaa kutaharibika, na huu wa kufa utakapofaa kutakufa. Hapo ndipo litakapokuwa li neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Amen.
5. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti ushungu wako?
Amen.
Ushungu kwa mauti ni dhambi. Haleluya. Na nguvu za dhambi ni torati.
Amen.
Lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikikize, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Haleluya. Hiyo shida unapitia, yale mateso unapitia, sio bure katika Bwana.
Amen. Amen.
Wakati tutakapotoka katika mwili huu, matendo yako itakufuata.
Amen. Hallelujah.
Pastor Lilian, kuna kitu nasemanga, ukikumbuka leo hii ati jambo moja tu waweza fanya na ikufanye usahaulike katika njia ya wokovu. Heri kukaa ukiwa mtakatifu.
Amen.
Heri kukaa ukiwa mwokovu.
Amen.
Heri uwe baridi ama uwe moto, lakini usiwe kigeugeu, usiwe pale tu hauko mahali umesimama, sababu wakati huu Yesu anafufuliwa, ama sababu ya Yesu kufa na kuteswa ni kwa ajili yako wewe ukubali ya kwamba nimelipiwa gharama, na ndio leo hii ninaitika mwana. Huwezi itika mwana kama hujapiga goti.
Amen.
Huwezi itika mwana kama hujakiri Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Tusome katika 2 Corinthians 4:10. 2 Corinthians 4:10. Umefika?
2 Corinthians 4:10.
Yeah, peke yake.
Tũtũire hingo ciothe tũtitikaga mĩrigo itũ ũhoro-inĩ wa kũũragwo gwa Kristo, nĩgetha muoyo wa Kristo onaguo wonekage o mĩĩrĩ-inĩ o itũ.
Amen.
Amen.
Siku zote 2 Corinthians 4 mstari wa 10. Siku zote twashukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika mwili yetu.
Amen.
Wewe katika mwili wako uzima wa Yesu unadhihirishwa, kufufuka kwa Yesu kunadhihirishwa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu this is eternal life. Si kwa ajili ya muda.
Amen.
Ni eternal life. Eternal life.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uhai wa milele. Hiyo parapanda itakaolia utakuwa wapi?
Yes.
Hiyo parapanda ikipigwa leo hii utakuwa wapi? Utakuwa umeenda kujishughulikia mambo ya ulimwengu. Utakuwa wapi? Kubali kuja kwake Yesu.
Amen.
Ingia katika hiyo inaitwa it is like a cave. Ingia katika hii gari ya wokovu, ukapelekane na wale ambao wanaenda mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni kupitia neno la Bwana, iwe ni haki na la ukweli ndani yako.
Amen.
Number 3, tumesoma number 1, resurrection, it brings forgiveness and reconciliation.
Amen.
Number 2, it is eternal life. Number 3, nikwambia tu wewe unanikubalisha, ninakufundisha kwa sababu katika vipawa 5 za Roho Mtakatifu, Roho alipeana walimu. Wacha nikufundishe neno ndio nawe likuweke uhuru.
Amen.
Number 3, hope for future. Hope for future. That is the benefit number 3 for resurrection. Inatupa, inawapa wale ambao tumeokoka, inatupa hope ya kwamba wakati tutakapotoka katika ulimwengu huu, Tutabadilishwa, tutapewa mili ingine.
Amen.
Hata wale ambao wamekufa na wamekufa wakiwa katika Kristo, wakati wa hii parapanda ikipigwa, watafufuka, lakini hawatafufuka na zile suti tuliwazika nazo, hawatafufuka na zile makeup tuliwapaka, watafufuka na mwili mpya.
Amen. Amen. Hapana. Hapana.
Kwa hivyo katika through resurrection inatupa matumaini ya kwamba tutafufuka na tutapewa mwili mwingine.
Hallelujah. Oh yes. Amen.
Tusome katika Act 23:6, Mitume 23.
Mtume. Mstari.
Matendo ya Mitume 23 mstari wa 6 peke yake.
Ĩndĩ rĩrĩa Paũlũ amenyire atĩ amwe nĩ Asadukai na angĩ nĩ Afarisai, akĩanĩrĩra kĩama-inĩ akiuga atĩrĩ, ariũ a baba, niĩ ndĩ Mũfarisai.
Amen.
Amen.
Amen. Ambao akawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu. Ambao akawaweka mbele ya mitume. Is it 23 nimeenda? Nimekosea. 23:6. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile barasa, ndugu zangu, mimi ni Farisayo.
Amen.
Wewe ni nani?
Amen.
Unajitambulisha aje siku ya leo? Haleluya. Sikia na ufuate vizuri. Akasema, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Haleluya. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe umesimama wapi? Pastor Lilian, kuna watu hawajijui wamesimamia wapi. Wewe ni nani? Kwa sababu anasema anahukumiwa kwa sababu ya kujiunganisha na tumaini la ufufuo wa wafu.
Amen.
Wewe umeamini hivyo ya kwamba kutakuja wafu watafufuka? Haleluya.
Amen.
Umeamini nikifa leo hii, tukikupeleka kaburi tuachwe pale na tukuache pale wewe peke yako, mahusiano yako, matendo yako mazuri itakufuata mpaka mbinguni. Pastor Lilian, watu wengi tunashangwa na eulogy. Na eulogy huwa hata inadanganya.
Ndio.
Haleluya. Kwa sababu utapata huyo mtu zile mambo alikuwa anafanya, lakini yale mambo tunapaka mafuta, mbinguni hakuna kupakwa mafuta.
Amen.
Tengeneza njia zako leo.
Amen.
Tengeneza tabia zako. Usikakuja kujuta kama ule tajiri wa Lazarus. Kwa sababu alijiringa na mali ya ulimwengu huu. Aliona akiwa sawa. Haleluya.
Amen.
Huyo tajiri aliona mambo yake ni sawa, lakini wakati ule alikufa ndio alikuja kuona haya, kumbe kulikuwa na tumaini lingine zaidi ya jina langu kubwa, zaidi ya utajiri wangu, zaidi ya kuwa niko na mambo yote mazuri ulimwenguni.
Amen. Amen.
Hata wewe siku ya leo, kando na venye uko na ni sawa, kama unajuana na Yesu, it is for vain, it is for nothing.
Amen.
Kimbilia Yesu na utapona.
Amen.
Kimbilia Yesu uokolewe. Njoo kwake Yesu uokolewe.
Amen.
Njoo kwake Yesu ufunguliwe. Njoo kwake Yesu maisha yako ibadilike katika jina la Yesu. Tusome katika hiyo Mitume bado tu hiyo 24, tusome mstari wake wa 20.
24 20. Ona kana 20 peke yake.
20 peke yake.
Ona kana ukireke andũ aya moige o ene ũũru ũrĩa monire hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamirio kĩrĩma-inĩ.
Amen.
Amen.
Au watu hao wenyewe na waseme ni kosa gani waliloliona kwangu niliposimama mbele ya barasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza. Nataka nikufundishe alafu nikuachie neno la wiki, si ndivyo tulikuwa tulisema?
First Thessalonians 4.
Nasomea kama umefika.
Wathesalonike wa kwanza 4:13 na 14. 13 and 4 inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Amen.
14. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, hivyo ndivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao watalala, wale ambao wamelala wakiwa ndani yake Yesu, hivyo hivyo ndivyo watafufuliwa.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo mienendo yao na maisha yao tutakuja kuyaona baadaye. Haleluya.
Amen.
Weka ushirika wako na Mungu. Usitake watu wakusifu sana na mbinguni haujulikani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tunapenda sana bali matendo yetu, Roho Mtakatifu akituona anatuhukumia.
Amen. Amen.
Anaona hauko sawa, anaona umejaa giza. Kubali wakati huu, omba msamaha. Kuna mambo mingi umefanya, kuna njia mingi sana umeenda nazo, wengine hata kuna mtu anajua. Tengeneza majadiliano yako na Mungu. Enda mbele za Mungu, mwambie usinipite Mwokozi wakati kama huu, don't pass me, usinipite, niguze, nimeanguka mbele yako.
Amen. Amen. Amen.
Wale ambao ulianguka uka backslide, ukagojea, ukasema wokovu ni wa upusi, hakuna mambo ya upusi.
Amen.
Rudi kwa Mungu, urudie Bwana.
Amen. Hallelujah.
Hata ule kijana alijirudia, umepewa another chance, the year 2025. Rudia Bwana, mwambie Bwana, nimeona hata kama nilienda, hata kama nimefanya, nimerudi kwako, nako ako tayari kukupokea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka sasa kuingia kidogo tu nikahubiri neno kidogo na nikupe tumaini lingine zaidi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu lazima mambo sasa ifufuke ndani yako.
Amen.
Lazima kama yale mambo tumaini ile umerushwa na shetani, ile umeonyeshwa wewe haufai, usiogope tena, kwa sababu already Bwana ameniambia nikwambie, go forward.
Amen.
Songa mbele.
Songa mbele.
Andika hapo sasa, go forward. Sema I must go forward. Na kama uko kwa nyumba yako, usimame sasa, useme ninaenda mbele, ninasonga mbele.
I must go
Haleluya. Sijui ni mambo gani hayo imefanya uwe pale chini, umefanya umeumika. Niko na ujumbe wako kwa ajili ya ufufuko, ili ufufuke, ili mambo yako ifufuke, na yale ilikuwa inakusukuma irudi kando, uweze kumsifu Yesu Kristo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nataka tu tuingie katika neno la Bwana sasa, Pastor Lilian. Nikahubiri sasa. Nimekufundisha na umejua maana ya resurrection. Ni mafundisho mengi sana, lakini kwa sababu bado niko na neno la tumaini, because hii program tunaitanga neno la wakati wa kupewa neno la tumaini. Nikupe hilo neno la hope ndio uendelee katika mwaka huu, katika wiki hii, katika siku ya leo, katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Tuende katika Marko, Mark 16.
Mark. Mark 16.
Yes. Kuanzia 1 hadi 8.
Mark 16.
Yes. Nisome.
Soma.
Marko 6 kuanzia 1 hadi 10 hadi 8. Nasema, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Namba 2. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, Wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemesana wao kwa wao, ni nani walikuwa kwa safari? Pastor Lilian, ni nani atakaye tufirigishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Namba 4, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kufigirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, mstaajabu, mnatafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka.
Amen.
Lakini enendeni zenu mkamwambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Mstari wa 8, wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na uchangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimekuja sasa wewe kwako ambao umefika mahali, Pastor Lilian, ninaona wakati huu Yesu ameshukuriwa. Ninaona wakati huu Yesu amefanya mambo yote maofu kwa ajili yangu. Sababu Yesu hakuwa na dhambi, Pastor Lilian.
Hakuwa.
Alifanyika yale yote, aliteswa yale yote kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Akapitishwa kwa mambo magumu, akateswa kabisa, akafinywa, akadungwa, wakamweka hata taji iliyokuwa na mwiba ya mwiba kwa sababu yangu na mimi na wewe. Ikafika mahali walipoenda mahali, kunaye mmoja anaitwa Joseph, alikuwa mmoja wa wafuasi wake, akaenda akakuta ule mkubwa, akamwambia niruhusu, licha ya kuwa mumemtesa, licha ya kuwa mumemumaliza, nitataka nipe mwili ambaye ni wa mfalme wa falme, nikaweze kumzika mahali pangu. Haleluya. Na alipokubalishwa akaenda akamweka mahali pale aliwekwa. Haleluya. Kuna mahali yuko, Bwana asifiwe. Na hata mahali yuko saa hizi, maadui ambao wamekuwa wakikufuata hawajakuachilia. Imagine walifuata Yesu mpaka kwa kaburi. Haleluya. Nataka tu nishikanishe tu, tuingie tena katika Matthew 27. Matthew 27. Ndio uone ni wapi hapo ninakuja. Matthew 27, tuanzie 63 hadi 66. Tasoma hiyo mistari mitatu. Walipokuwa Pastor Lilian, walipomaliza hata kumuua, walipomaliza kuona kabisa, hata wakashukua nguo zake wakagawana, wakasema Bwana, shinego shakureni. Haleluya. Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjaja alisema alipokuwa akari, alipokuwa akari hai, baada ya siku 3 nitafufuka.
Amen.
Basi amuru kwamba kaburi ilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kumwambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. 65. Naye Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. 66. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kutilia lile jiwe muhuri. Waliweka mpaka muhuri, wakaweka muhuri pamoja na wale askari walinzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ujumbe nimetumwa nawe kwako na Mungu. Siku ya leo tukikumbuka kufufuka kwa Yesu, chukua maisha yako. Kuna maadui walikusukuma, kuna maadui walikutesa, kuna maadui waliacha wewe umekufa. Haleluya. Lakini hata kama waliacha umekufa, kuna siri moja wanajua yako, Pastor Lilian. Wanajua wewe ni mtumishi wa Mungu, wanajua wewe ni nabii, wanajua wewe ni mwana. Haleluya.
Na ndiposa unaona walikimbia, walikumbuka vile kulikuwa kunaenda. Kuna adui yako hajakuacha. Haleluya. Lakini hata kama amekufuatilia, hata kama ametuma wapelelezi, nimetumwa nikwambie hivi, njia ya Mungu anatuma malaika wake jinsi alitumana wakati ule. Haleluya. Pastor Lilian, hawa mama wakashikana, walikuwa na huzuni, walikuwa na kilio, walikuwa na uchungu, lakini wakifika katika njia, haleluya, wangapi tumefika njia, tukienda mbele tunakumbuka, tunaenda na hatujasoma, tunaenda na hatujui kusoma, tunaenda kuko watoto wetu wataingiaje huko. Haleluya. Nimekuja kukuambia licha ya kwamba wamekusimamia, licha ya kwamba wameenda mpaka wakatoa dhabihu na wakaliandika jina lako, wakasema wewe Wambui uishe, wewe Kamau uishe. Sikia nikwambie tu, hawa askari walienda na wakaweka muhuri. Wanaweza kuwa walikuenda mahali na wakaweka muhuri, wakashikana, wakasema huyu tumemaliza. Sikia nikwambie, kuna ufufuo leo, kuna Mungu anatengeneza njia, kuna Mungu anatengeneza mlango. Songa mbele na tumaini lako. Haleluya. Umeshashughulikiwa mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawa mama walikuwa na huzuni,
Marĩ na kĩeha,
walikuwa nauliza sasa, hata kama nimechukua hatua, hata kama tunaenda, unakumbuka wale askari wameshaweka jiwe ili kusiwe mtu ataingia pale. Ni nani huyo ataenda kuniondolea lile jiwe? Haleluya. Lakini walikosa haja, na walipokosa haja walisonga mbele. Aramashekarabagandaribakete.
Amen.
Walisonga mbele. Hakuna mahali tumesikia walibishana. Hakuna mahali, pastari, tulisikia watu walisema ama turudi. Go forward.
Amen.
Songa mbele.
Songa mbele.
Na ukishasonga mbele, utapata Bwana ameshakuandalia meza.
Amen.
Utapata Bwana ameshafungua mlango. Hawa mama walisonga mbele. Wakati walikuwa wakikaribia tu, wakapata already mahali pale Yesu alikuwa amelazwa pamefunguka, pakiwa na mwanga mkubwa. Ni mtetemeko ulisikika. Haleluya. Gutiramakania kujarishi ni aje hivyo umefanywa. Ida wale walibeba watoto wako na wakawapeleka kule walipopeleka. Songa mbele na kumtumainia Mungu. Endelea na kuomba, endelea na kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu already Mungu ametengeneza njia.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetengenezewa njia. Usiogope.
Usiogope.
Hilo jiwe limeshaondolewa. Uhai umeshaingia ndani yako. Bwana Yesu amefufuka. Kuna mambo yako imefufuka. Labda ulitabiriwa miaka, niliambiwa Bwana atakuja kuokoka. Kwani ataokoka lini? This is the time. Go forward. Nimekwambia kama uko kwa nyumba yako, simama na usonge mbele. Useme ninasonga mbele. Imani yako isitingizwe, maisha yako isibadilishwe kwa sababu ya yale mambo unaenda unapitia. Hakujalishi umeitwa majina mangapi. Hata Joseph alisonga mbele, licha ya kuwa aliitwa Kadirima. Sijui mahali uko unaitwa nini, sijui kwa nyumba yako unaitwa nani, sijui kwa kijiji unaitwa nani, sijui kwa familia unaitwa nani. Nimekuja kukuambia wewe ambao unaonitazama, ni wakati wako wa kusonga mbele katika year 2025. Wacha kuangalia, wacha uoga. Haleluya. Bwana asifiwe. Weka uoga kando. Hawa waliweka uoga kando na wakasonga mbele, na wakati walisonga mbele walipata lile tumaini. Praise God.
Amen.
Haleluya. Pastor Lilian, nilijua
Amen.
Kuna wale watu ingia katika maisha ya mtu kwa sababu Mungu hutumia mtu kukuinua.
Amen.
Nataka usikie hiyo. Mungu hutumia mtu ainue maisha yako.
Amen.
Shetani hutumia mtu ashushe maisha yako.
Amen.
Get that. Haleluya. Na kuna wale shetani anatumia katika maisha yako. Aidha wewe ni mhuduma, wakuje waharibu hiyo ministry, wakuje wakushafurie, wakuje wakuwekelee mambo na ile mambo imerudi chini. Na hata kama wanajua hivyo, kuna kitu nimekuja kukuhakikishia.
Hallelujah.
Venye shetani anaamini kuna Mungu mpaka anatetemeka.
Amen.
Hivyo ndivyo shetani anaamini wewe ni mtumishi wa Mungu. Usiogope. Haleluya. Usiogope. Hivyo naamini ya kwamba kunaye Mungu na kuna Mungu mpaka anatetemeka. Hivyo ndivyo, kwa sababu hawa maadui walijua ya kwamba kuna kitu walikumbuka. Hawa ambao wanafinyilia maisha yako, hawa ambao wanafinyilia hata hiyo huduma uko nayo mtumishi wa Mungu, kuna kitu moja wanajua, na ndiposa unapata hawa askari, Pastor Lilian, waliulisana, walikuja na kuna kitu tumekumbuka. Kuna kitu tumekumbuka. Alikuwa anasema ati akienda kaburini atakaa siku tatu na siku ya tatu atafufuka.
Amen.
Twende hao watu wasije kumuuliza. Wanasahau ya kwamba wewe ni chombo cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitambo wakuje, Mungu si wa kuchungiwa na hii mikono.
Amen.
Mungu si wa kuchungiwa na silaha za ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Mungu alishashughulika kitambo na akafuma Yesu akafufuka na wakamsikia ako mahali pengine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Usiogope, usiogope. Wanakutumania, wanatuma mpaka wapelelezi.
Amen.
Haleluya. Ukuje ulindwe. Lakini Bwana ametengeneza njia. Mungu ameshatengeneza njia.
Amen.
Enda mbele, usiogope. Wanajua wewe ni nani. Hata kama wamekuwekelea, hata kama wamekupiga vita, unashindwa. Huyu Pastor Patricia, unajua mimi karibu niachane na huduma. Hey Pastor Patricia, unajua mimi karibu mimi nijinyonge, unajua mimi nimefika mwisho. Go forward. Haleluya. Huyo adui hata kama anaweza kimbia mbele na aweke alama. Tumesikia waliweka muhuri kwa mlango, waliweka muhuri kwa lile jiwe, ndiyo kusiwe yeye ambaye ataweza kufungua na kupita pale. Lakini Mungu wa Israeli, yeye sio wa kutengenezewa jiwe njia, yeye sio wa kuonyeshwa atapitia hapa. Go forward.
Go forward.
Songa mbele.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Hakujarishi.
Amen.
Kitu ninakwambia, they know you.
Amen.
Pastor Lilian, wanakujua. Wanakujua wewe ni nani.
Kweli.
Ona magari ya gogodokia, hata wakijaribu kukuharibu, hata wakijaribu kumaliza jina lako, wanajua vizuri sana.
Yes. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Wanaweza ona kama wamemanage. Wanasema Pastor Lilian, wale ambao walishughulikia, waliingilia maisha ya Daniel, waliona kama wamemanage, waliona kama wameweza, kwa sababu waliasha mpaka wameingia katika shimo.
Hallelujah.
Lakini wacha nikwambie wewe ambao umesukumwa, iwe ni kazini, wamekusukuma ukafutwa kazi, wamekusukuma ukawekwa jela, kunao hope, kuna tumaini ya kwamba mahali uko hapo hapo tu uko hapo hapo tu, hapo hapo tu ndiye Mungu aliachilia uhai, hapo hapo tu Yesu ndiye alifufukia, hapo hapo tu ndiye unafufuka, hapo hapo tu ndiye maisha yako inafufuka, hapo hapo hiyo ploti tu umefungiwa ukifunguliwa, hiyo tu, hiyo area tu, itoro riwore, hapo hapo tu, hapo ndipo Bwana anakuja kufufua maisha yako, kufufua hiyo huduma waliomaliza na wakainyamazisha, hapo hapo tu, kwa sababu wanajua.
Amen. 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 Yes. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa nini uogope? Kwa nini ujinyonge?
Oh, yes.
Kwa nini ujimalize? Hapo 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 ndipo Bwana anapitia.
Oh, yes.
Hapo wamekuweka.
Tumemwacha sasa, goja tu, tumemuondokea, wacha tu amalizike. Wanajua vizuri sana wewe ni vessel, you are the vessel of God.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Bwana, wewe ni mwana wa Mungu. Usijali watamaliza hiyo biashara, usiogope.
Amen. Oh yes.
Mungu anakuja na anafufua leo.
Usiogope. Oh yes.
Chukua hili neno na uende mbele, useme sitaogopa.
Amen. Amen.
Labda ulikuwa unauliza nani ninajuana na yeye nifike huko, nani ninajuana na yeye?
Sitaogopa. Yes. Oh yes.
Yule ambaye amekuita, yule ambaye amekufa juu yako, ameshatengeneza njia.
Amen. Amen.
Go forward, fear not. Hawa mama walisonga mbele, usiogope.
Amen. Amen.
Hiyo imani uko nayo, hiyo imani uko nayo ya kumtumikia Bwana, hiyo imani uko nayo ya kutenda mema, songa mbele.
Oh yes.
Ni kweli nasikia Pastor Patricia, ungejua venye wamenifunja moyo. Enda mbele, songa mbele, kwa sababu Bwana yu pamoja na wewe, anakushughulikia, anajua wewe ni nani.
Enda mbele. Oh yes. Anakushughulikia. Amen.
Wakati huu na wakati kama saa hii ni wakati tunatafuta Mungu, ni wakati tunajipeana.
Yes. Amen.
Wengine wako kwa milima wakiambia Bwana usinipite, Bwana nionee huruma, fufua maisha yangu, fufua nyumba yangu, fufua watoto wangu, fufua kazi ya mikono yangu, songa mbele.
Oh, hallelujah. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu mahali uko Mungu amekuja kukutoa, na sio kesho, ni leo hii.
Amen. Ni leo.
Kama una imani, ni leo hii Bwana anakutoa hiyo shimo wamekuigiza.
Ni leo.
Ni leo hii mambo yako inafufuka. Wewe tumaini lako lilikufa kwa sababu ya kushushwa moyo katika njia za wokovu. Fufuka, kubali kufufuliwa.
Amen. Amen.
Useme mimi sasa ni mimi na Mungu wangu, sitataka kukosa uhai sababu nilifanywa. Jipe nguvu na ufufuke kutoka siku ya leo.
Amen. Amen. Oh yes.
Jiwe limeshaondolewa. Hiyo transfer na hiyo kikazi unataka kwenda, hiyo interview, enda huko ambapo umeona wanataka makaratasi, peleka, peleka na utaniambia siku ya leo, na utume comment uniambie Pastor Patricia, kesho naenda mahali interview, nilikuwa nauliza nitaingia aje.
Amen.
Usikubali kuvunjwa moyo.
Amen.
Pastor Lilian, mambo mingi tunakosa kufanya sababu ya kusikiza.
Kwa sababu ya
Unavunjwa moyo huko uende, utafika aje huko? Lazima uwe kuna mtu mnajuana huko, hiyo hapa hiyo kampuni hapana, huwezi fika huko. Songa mbele.
Songa mbele.
Haleluya!
Amen.
Hiyo umebeba, hiyo makaratasi yako umebeba, hebu songa mbele tu, enda na ulize kazi na uwe na imani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukifika kule utapata already milango imefunguliwa.
Imefunguliwa.
Wewe unauliza mtoto wangu nataka ingie university, nataka aende shule, sina hela, nitaendaje?
Amen. Na sina hela. Oh, hallelujah.
Kuongea na mwalimu, enda. Mungu ameshafungua njia, wacha uoga. Already umetengenezewa njia. Bwana amekutengenezea njia, Mungu wako amekutengenezea njia.
Oh yes.
Already ametuma malaika wake na ameshafungua mlango. Jiwe limeshaondolewa.
Amen.
Lile ambalo lilikuwa linakuzuilia, ile labda ulikuwa umerushiwa jiwe la rejection, Bwana ameliondoa.
Oh yes.
Ile ilikuwa umerushiwa jiwe la barrenness, la utasa, already limeondolewa. Usiogope, usijikite majina, usijiite masikini tena, usijiite mtu ambaye atakufa na umasikini ama na magonjwa. Already jiwe lako limeondolewa.
Amen.
Ni wewe tu uende kama umeingia. Rama sekerida maseka, uende tu ukiwa umeingia, utoke na ushuhuda.
Amen. Amen.
Ayeye, Pastor Lilian, sijui kama kuna mtu amesikia. Wale wa mama kuingia tu walitoka na ushuhuda. Enda tu kama umeingia, utoke na ushuhuda.
Amen.
Washa Mungu wako akushike mkono. Washa Mungu wako akushughulikie.
Amen.
Roho aliye ndani yako na ndiye msaidizi akusaidie. Go forward.
Amen.
Na ukirudi utarudi na Ushuhuda.
Amen.
Usiogope tena.
Amen.
Usione kushindwa.
Amen.
Hiyo ulikuwa unataka kusema interview, enda ufanye. Na ukikalia hiyo interview, kaa na imani. Ukikumbuka Pastor Patricia aliniambia aje, hiyo kitu unakalia vizuri na unajibu maswali ukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Wanakuambia wewe ndiye tunataka, wewe ndiye tulikuwa tunatafuta. Ukitoka pale unatoka na ushuhuda.
Amen.
Go forward.
Amen.
Enda mbele na Bwana atakushindania. Bwana atakuonekania. Usiogope.
Amen.
Jiwe limeondolewa.
Amen.
Unaweza sema nimeishi miaka mingi, sitokagi mahali moja. Katika stagnation unatoka leo katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo ambapo umeishi kusunguka, leo unatolewa na Mungu.
Amen.
Anakuondoa.
Oh, hallelujah.
Enda mbele.
Amen.
Nitafanya nini? Inua macho yako juu, ukamtazame Bwana, umwambie Bwana, usinipite wakati huu.
Amen.
Fufua chochote kimekufa.
Hallelujah.
Fufua chochote kilikufa. Wengine mlikuwa na mambo makubwa, lakini ilifika mahali ikafika mwisho, ukajujui kuliendaje. Leo hii ni kuomba unaomba, na ulikuwa wa kupeana.
Amen.
Mungu amenituma, anakuja kukufufulia.
Oh, yes.
Usitupe tumaini.
Amen.
Usione useme ati sasa huo ndio mwisho. Mungu anakupatia another chance.
Amen.
There is a God of another chance.
Oh, yes.
Anakuja kuchipua tena hiyo biashara na njia ingine.
Hallelujah.
Sasa unasema hivyo, watoto wangu nimesomesha, wameshikiwa kwa mihadarati, hakuna hata mwenye ameoa ama ameolewa. Wacha nikuambie tu, Mungu anakuja kurejesha maono yako.
Amen.
Yale uliona watoto wako, wasichana wako wakiwa wameoreka, vijana wako wakiwa wameoa, Bwana anarejesha na anafufua siku ya leo.
Amen.
Hata kuacha, kwa sababu ametengeneza siku na wakati kama huu kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambao ulifutwa tu kazi, hata hukuambiwa sababu, uliondolewa tu, Mungu anakuja kufufua hiyo tumaini katika jina la Yesu.
Amen.
Nĩarakũriũkĩria, anafufua hiyo jambo. Wewe unajua, hebu liseme, tamuka mbele za Bwana, mwambie tu. Hata Ezekiel, mtu anaitwa Isaia, ni kutamka. Pastor Lilian Alitamka.
Ni kutamka tu.
Watu wengi tunashindangwa na kutamka. Alitamka wakati Uzia alikufa. Alitamka na akaambia Bwana, licha ya kuwa Uzia amekufa, mimi sio mtakatifu, mimi sio mkamilifu.
Amen.
Wangapi leo hii wanaweza enda mbele za Bwana uambie Bwana, licha ya kuwa ninaonekana kanisa nikiwa pale mbele, nikiwa ninafanya kazi vizuri, ile inapendeza macho ya watu, lakini ndani yangu Bwana si yuko sawa.
Amen. Oh, yes.
Nani huyo atajitamuka mbele za Bwana?
Amen.
Nani huyo atatamuka?
Amen.
Mungu anataka utamuke, licha ya kuwa venye nilivyo, sijakuwa mkamilifu. Ndani yangu nimekuwa na roho ya kuonea wengine wivu.
Amen.
Ndani yangu nimekuwa nikitaka wengine nione wakishushwa ama wakiisha, mimi nikuwe mbele. Mwambie Bwana nisaidie, nifufulie roho ya upendo, nifufulie roho ya kufurahia baraka za wengine, nifufulie roho ya kushikilia wengine, nifufulie roho ambayo ni ya kuongea haki.
Oh, yes. Oh, yes. Amen. Ya kuongea sana sana haki.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu Mungu anachukia. Ni hata mimi Pastor Lilian, kama kuna kitu nashukia ni uongo.
Ni uongo.
Na kama kuna kitu naweza fanya tu nigundue unanidanganya na tukae mbali, ni uongo.
Udanganyifu.
Udanganyifu. Kwa sababu hautaingia mbinguni. Wengine tunadanganya ndio tupende.
Tusaidike.
Mwingine unaenda kudanganya na jina la mtu ndio uone akiumia. Ni kweli utaona akiumia, na uweke hata hiyo sign, uweke muhuri venye tumesikia hawa waliingilia Yesu na wakamdanganyilia mambo mingi, wakamwekelea mambo maovu, wakamuita majina, lakini haikuzuilia. Badala ya ukue hapo, kwa sababu waliaibika, na wewe utakuja kuaibika.
Oh, yes.
Hakujalishi umeona umeweza mpaka gani kumaliza huyo ndugu yako, kumaliza huyo dada yako, kumaliza hata watu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, hakujalishi umemaneji mpaka wapi, Mungu anatengeneza njia. Haleluya! Kwa sababu alitengenezea mwanawe njia.
Amen.
Na kama yeye ndiye tunaiga na ndiye tunafuata, na yeye Baba ametuambia chochote mtaita kwa jina langu, kwa jina la Yesu, mtaomba nitawapa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe umefuata huyo mwana na umeamini ya kwamba Yesu ni Mwokozi, usiogope.
Amen.
Go forward.
Amen.
Go forward. Hata kama pale unaona ukikumbuka tu, nitaendaje na niliacha walifunga nyumba jana, nitaendaje na niliacha wamenifukusia watoto shule, nitaendaje sasa na niliacha hata kanisa wamefunga. Go forward.
Amen. Songa
Enda mbele. Songa mbele. Bwana anakushughulikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumaini.
Amen.
Usonge mbele.
Amen.
Wakati wa resurrection, wewe ambao hujaokoka, kubali kusamehewa na usamehe, na wokovu utaingia ndani yako, utapata tumaini la milele.
Amen.
Wakati Yesu atafufuka, mtafufuliwa pamoja katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Ngai akũrathime mũno ndungata tondũ wa gũtũrehera kiugo kĩa ũriũkio wa mũthenya wa ũmũthĩ, na si to ũmũthĩ, tunasonga mbere.
Amen. Tunasonga
Mwĩroreri witũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩtĩkĩtie ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani Jesu, na we ũtamenyanĩte na Mwathani ũthiĩ ũkĩmũmenyaga.
Oh, yes.
Ngwenda gũtamba.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambao watoto wako wamelipokea kwa njia kubwa Bwana.
Amen.
Jinsi Bwana wamelipokea, ukafufue mambo ambayo imekufa ndani yao, ukafufue hata tumaini zao katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Huyo ambaye Bwana anatumaini ya kwamba Bwana ukafungua tumbo yake, Jehova ulifanya wakati ule, ninamuunganisha na hii neema Bwana ilikuwa na Hana, hata yeye akafunguke katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hata mimi Bwana wakati mwingi ningekuwa naitwa tasa na ni mkono wa adui. Jehova, fungua huyu awe mshuhuda kama mimi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nataka kuombea huyo ambaye hajaokoka. Pia nyuma yangu sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekata kauli, nimekukubali uwe Mwokozi wa maisha yangu, Ondoa jina langu katika kitabu ya kuzimu na uniandike kwa kitabu ya uhai kutoka siku ya leo, fufuka ndani yangu, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, unisaidie na uniongoze.
Bwana Yesu, Siku ya leo nimekata kauli, Nimekukubali uwe Mwokozi maisha yangu. Ondoa jina langu katika kitabu ya uniandike kitabu ya uhai kutoka siku ya leo, fufuka ndani yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, unisaidie Uniongoze.
Yule ambaye naye alikuwa ameasha njia, fuata, sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekurudia, nipokee mara tena, na Roho wako aingie ndani yangu.
Bwana Yesu, Amen.
Barikiwe sana kwa jina la Yesu tuomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
And amen.
Amen.
Happy Easter Monday.
Happy Easter Monday.
Tumekaa hivyo. Ũrĩa mwamũrathime mwende na mwĩke wega. Ũyũ nĩyo thigũkũ ĩrĩa twakĩheo nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ũhoro mwega tũgũtũra tũririkanĩte mwaka ũyũ wothe. Koguo ũmwe akũrathime mwĩroreri witũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na inyuĩ muma nja ya itoka cia bũrũri wa Kenya na inyuĩ muma gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkĩmũwicĩra Happy Easter Monday njega ĩmwagĩre na ndĩkamũthũkĩre no gũtikae na ũmwe ũkũrĩa thigũkũ ĩmwĩhie. Mwathani arogocwo. Koguo kaba ũmĩrĩe no ndĩgakwĩhie. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Ndakena mũno inyuothe muma hamwe na ithuĩ mũtambo-inĩ wa Ushirika TV thabarĩ-inĩ ya Matata ma Mwĩhoko tuna ndungata ya Ngai our dear Reverend Patricia. Ngai wa amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na tondũ tusonge mbere gũtiramakania gũkũhana lakini amefufuka na tondũ nĩ ariũkĩte ithuĩ no gũthiĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ mbere. Koguo Ngai akũrathime na mbere yaku ũkorwo ĩtherie nĩ Roho Mũtheru. Ngai wa amũrathime na mwĩke wega. Ndakena tuonane mũthenya wa rũciũ ciehanda thaa 6 cia mĩaraho o nginyania harĩa thaa 8. Ngai wa amũrathime na mwĩke wega.